Modest Lwegasila ni afisa tume utumishi wa walimu wilayani Geita, amewasihi watumishi hao kufuata kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na serikali ili kuepukana na kadhia hiyo ambayo baadhi yao imesababisha kukosa ama kucheleweshewa mafao yao.
Mimi na wewe, ipo siku pengine hatuwezi kujua mengine ya Mungu, inaweza ikatokea siku ukashindwa kuongea, lakini ukawa una uwezo pengine kutoa tu ishara au na ishara ikawa haipo, yule mwenza wako, mume wako, mke wako, mtoto wako, yeyote yule mwenye utambuzi au mwalimu jirani yako akakusaidia kwamba vielelezo hivi hivi viko hapa, hivi viko hapa, ujipange kama ifuatavyo. Sisi wafanyakazi hasa walimu, kwa kuwa tuko kwenye kada ya walimu, sisi tunazungumzia sana hasa wafanyakazi, lakini pia tuna issue inayotusumbua. La kwanza, ukitaka uelekea kustaafu, kuna mambo fulani ambayo unatakiwa uwe nayo.
Baadhi ya walimu wametaja sababu za wao kutotunza nyaraka za taarifa muhimu.
Ulianzia kazi maybe Mtwara, unakuja unahama, unaenda Mwanza, unaenda Geita, unarudi wapi. Kwa hiyo katika kuhamahama mara nyingi document huwa zinapotea. Na sometimes unapohama, kumbuka kuna ulikoanzia kazi. Mfano kama history sheet inakuwa iko kule. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeenda kule usikumbuke. Kimsingi ni mambo ya kibinadamu tu.
Chama cha walimu wilayani Geita kimeona changamoto hiyo na kuamua kutoa semina elekezi kwa baadhi ya walimu 360 ili wao wawe mabalozi wa kuwakumbusha watumishi wenzao kanuni na taratibu za utumishi.
Shida tunayoipata kubwa ni pale wastaafu zinapohitajika taarifa za wastaafu, na unakuta sisi kama chama wanakuja kwetu. Sasa ili uweze kumsaidia mstaafu apate haki zake, unakwenda kushinda kwa sababu hakuna document yoyote ile. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaambia, tukiwaasa sana, tunawapa elimu hii, watu wanaelewa vizuri, lakini wakati mwingine inapotokea jambo la mtumishi kufariki, tumekuwa tukijitahidi sisi wenyewe kwenda kukaa na familia ya mtumishi kuwapa elimu na mambo yapya ambayo ni ya msingi kabla hawajaanza kufuatilia mirathi yao.
Nyie hapa tayari mmeshapata hiyo elimu kwa uzuri na ni moja kwa moja toka kwa wanaowezesha. Tamanio langu kwenu, tumaini langu kwenu kwamba si jambo jema sasa kusikia mwenzetu mwalimu ameenda kukengeuka na kufanya mambo ambayo ni kinyume na taratibu za utumishi wa umma.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.